Mtazamaji wa DMTV, ni mimi mtangazaji wako Judge Cloud, na bado tupo kwenye mahojiano na watu wa LSSC. Labda unaweza ukajiuliza kulikuwepo kikao cha wana LSSC na wote ambao walikuwepo kwenye kikao ambao umeshaona mahojiano yao basi ni wa manager. So tumekutana na dada mwingine hapa, ila tutaomba ajitambulishe majina yake mwenyewe. Dada, vipi?
Safi.
Unaendeleaje mzima?
Mzima.
So unaweza kuambia wanaokutizama, watazamaji wa DMTV, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariamu Wasam.
Okay, palikuwepo kikao hapa cha LSSC. Sijui wewe kwenye LSSC kwenye kikao hichi wewe ni kama nani?
Kwenye kikao mimi ni manager level ya kwanza, naenda mbioni kwa kuwa manager level ya pili, nakosa kama watu wawili tu ili nipige pesa ya kuwa manager level ya pili.
Okay, so mtazamaji wa DMTV ni kwamba yupo kwenye level number 1, anapiga hatua kwenda kwenye level number 2. So kufika kwenye level number 1 inatakiwa uwe na kiasi gani cha pesa?
Kufika kuwa manager level 1 ni kiwango chochote, unaweza ukawa uko na 1000, lakini unaweza ukawa umefanya bidii ya kutafuta wale watu watano. Yaani kuwa manager ni kuwa tu umeeneza wale watu watano kwenye linki yako ya LSSC. Ukishaalika watu watano wakishajiunga na hiyo linki yako, wewe ndo unakuwa manager wa level ya kwanza. Hata ukuwe wewe uko na 1000 lakini umeshaalika watu watano kwenye linki yako, wewe ni manager wa nani ya kwanza, level ya kwanza.
So mtazamaji anasema kwamba hata kama uwe na ujiunge na 1000 lakini ukieneza wale watu watano, manake inamaanisha kwamba LSSC ina mikakati yao. Mikakati ni kwamba ukishajiunga kwenye LSSC inatakiwa ufanye chini juu upate watu watano kwa kupanda level, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, so swali langu la kwanza nauliza kwamba mtu anawezaje kujiunga na LSSC?
Kujiunga na LSSC kama nilivyosema, kujiunga na LSSC ni kupata mtu ambaye yumo ndani ya LSSC, anakupa link, wewe ile link ndo unaifanyia moja mbili tatu, kama vile supervisor wetu alivyotangulia kusema, ndo jinsi gani tu ya kuingia. Wewe ukaenda eti mimi niende Google, niende ku Google LSSC, niende kuchukua linki kule, haiwezekani. Mpaka mtu mwenye yuko ndani ya LSSC akutumie wewe linki, kisha wewe ndio ujiunge kwenye LSSC.
So ni kwamba hakuna uwezekano wa kupata linki popote pale tofauti na mtu ambaye amejoin mu LSSC kukutumia linki ya LSSC. Kwa hiyo kama mtu anakuambia itasema mimi nina linki ya LSSC na kujoin mu LSSC, huyo hapo anakudanganya, usimkubali. Okay, so nataka niulize swali, ni madhara ipi ambayo ulipata kabla wewe kuingia mu LSSC?
Kabla sijaingia mu LSSC,
Kabla hujaingia ulikuwa na hofu gani ambayo ulikuwa na hofu kuingia mu LSSC? Mimi nilikuwa najisikia hivi na sasa hivi umeingia, nini umepata?
Mimi kwanza hofu ambayo nilikuwa nayo kabla sijaingia ni kuhusiana na zingine business ambazo zilikujaga kabla ya LSSC, zikawa zina ukiingia baada ya siku mbili tatu inaenda na haujatoa ile hela yako ambayo umeingia nayo. Ile ndo hofu sasa kusikia tena LSSC imekuja, isije ikawa kama zile zingine. Lakini kwa sasa hivi nimo ndani takriban miezi 6, nimo ndani ya LSSC. Mna faida nyingi sana kama uko na bidii.
So mtazamaji, ni kwamba faida ipo, na kabla mtu hajajoin kwenye LSSC ni lazima awe na mashaka, lakini ukisha join mu LSSC mnakuwepo faida na mtu anakuwa yupo na furaha kwa sababu amesha join mwenyewe. Kwa hiyo nikuambie tu ya kwamba ukiwa na hofu na hujaingia mu LSSC unakuwa unajidanganya. Njoo kwanza uingie mu LSSC uone kile watu wanapata mu LSSC. Okay, swali lingine ni kwamba hivi Gift gani ama zawadi gani ambayo umeshaipata toka uingie mu LSSC hivi unakuwa takriban miezi 6? Zawadi gani ambayo umeshapata mu LSSC?
Kusema kweli sijabahatika kupata zawadi yoyote tofauti na ile nikieneza watu watano kuwa manager nani level 1 napata dala 1,100. Hiyo ndo zawadi kama manager wa level ya kwanza.
Oh.
Ukishaeneza wale wako watu watano, wanakupa kama zawadi ya kukusapoti kwa kazi ambayo umefanya ya kuingiza watu kwenye LSSC. Umeeneza watu wako watano, wanakupa dala 1,100.
Kumbe mna faida, kwa sababu ukifikisha watu watano unapata dola 1,100.
Sana. Ndio. Na kila mtu akiingia ni kiwango ambacho atakipata. Kama utaingia na 1,000, mimi nina kazawadi kangu kama vile dala mia na ngapi wananipa.
Oh.
Ukiingia na 1,000, wewe kama mwanamemba nimekupa linki yangu. Ukiingia na 2,000 napata 400.
Oh.
Kwa sasa hivi napata 400 kama na 40 na ngapi. Ukiingia na 5,000, kama wewe ambao ulimuingiza mtu na linki yako unapata dala 996. Yaani gisi unaingia kwenye level ya pesa, na ndio gisi pesa ziko na ndio bonus ambayo unaweza ukapata kama wewe ambao unampa mtu linki yako.
Siko naingia. Okay. Okay. Mtazamaji unaotutizama sasa hivi, huyu hapa ni manager wa LSSC na yeye anakuambia faida na bonus ambao wanapata mkampani ya LSSC. Okay, so swali langu nataka kuulizia kuhusu mtu ambaye anafahamika kwa jina la Francois. Francois, kama vile Francois, LSSC mna watu wengi sana na mmeshaingiza watu wengi sana, na kila mtu anapeleka matatizo yake kwenye kwa Francois. Kuna mtu mwingine tofauti na Francois, lakini watu wanaopeleka malalamiko yao kwa Francois au wanamwandikia Francois kama ni 10,000 zote Francois anatafsiri, maanake anawajibia wote kwa wakati mmoja. Hivi Francois ni mtu wa aina gani?
Mimi ambacho naweza nikasema haya mambo ya kuhusu Francois. Kwanza kwa sababu kama hujawa kwenye grupu ya LSSC, aidha kwenye business ya LSSC, ndio maana watu waga wanajiuliza maswali mengi sana.
Okay.
Unaona? Lakini kama umo ndani na kila chochote ambacho unahitaji unakifanyiwa kwa muda, hiyo maswali hautakuwa unajiuliza. Kwa sababu unajua haya ni mambo ya mitandao na ni kampuni kubwa sana kwa sasa hivi na inafanya kazi na watu wengi sana.
Okay.
Kwa sababu jina imeshaenda Francois. Sasa mimi sijui kweli ni huyo Francois tu ndo anawaga anajibu hayo ma message au ni gisi gani kampuni ilikaa chini ikaona tufanye nini ili tuanze kujibu hizi message za watu.
Okay.
Kwa sababu mimi siwezi nikasema ni kweli ni yeye Francois mwenyewe au ni kitu gani ya hicho kimefanyika hapo ili mpaka kila mtu apate message yake kwa wakati.
Okay.
Hayo ndo majibu yangu, sijui kama yatakuwa yamewaridhisha, lakini kwa uwepo wangu mimi nimefikiria hivyo kwa sababu ni kweli watu ni wengi. Na tukisema ni Francois mwenyewe ajibu watu 1,000 kwa saa, tupige hiyo hesabu kwanza tu 1,000 kwa saa.
Si 1,000 nafika hata 10,000 na kidogo. 1,000 kwa saa, kwa dakika.
So rahisi. Watu sasa wakae chini wajue ni kampuni
Kwa gisi msamani, kwa gisi ambayo mimi nasikia kwamba Francois anaweza akajibia watu 100 kwa sekunde. Maanake tunaweza kuwa sisi wote watano hapa tunatuma message na zote anajibia kwa wakati mmoja, tena kwa lugha tofauti.
ndio, na ndio maana nimesema kama uko nje unaweza ukajiuliza maswali mengi. Huyu Francois ni nani mpaka yeye anajibu ma message 100 kwa sekunde, ni nani? Lakini kama umo ndani na ukituma yako message na inajibiwa, kwanza hutojiuliza kwa sababu umeshajibiwa message yako na umeridhika.
Lakini wanaopeleka hizo taarifa, kwa sababu wala ambao wana LSSC hawajui hizo taarifa, lakini wanaopeleka hizo taarifa tena kitaani ni hao wenye kuwa mu LSSC, sema ewa hii LSSC. Maanake Francois ukimtumia message, mkituma watu 50, nyote 50 mnapokea message pale pale, tena nyie wenyewe ndio mko mnatupelekea sisi taarifa.
Unakuta ni mtu ambaye bado anaingia, bado ana mshangao, ni mtu gani huyu? Na inawezekana unaweza ukajiuliza hivyo, inawezekana kwa sababu so hakuna mtu wa kawaida kama mimi hivi tu, simu yangu iko hapo, nipate message tu tatu Na zote nizijibu kwa sekunde.
Kwa sekunde, yes.
Hata wewe mwenyewe huwezi.
Haiwezekani.
Kaa chini ufikirie wamefanya system gani ili sisi tuanze kujibiwa hizo message zetu.
So mtazamaji wa DMTV, ni kwamba umeshapata majibu kuhusu Francois. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu mmoja kujibia message 10,000 kwa wakati mmoja, ni vigumu sana. Kwa hiyo kuna system fulani labda wenyewe wameiandaa huko kwa kujibu, kwa sababu system kwa sasa hivi kuna marobot wanajibia message, kuna vyombo maalum ukituma message unajibia, vipo kabisa. Unakuta unaongea na mtu nafikiri labda niko na chat na mtu, kumbe uko na chat na vyombo. Kwa hivyo vinawezekana. Kwa hiyo ni kutoa tu hofu wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusu Francois, Francois, Francois. Hayo ndo majibu ya Francois. So swali langu la mwisho ni kwamba hivi watu wote wamesha join mu LSSC? Baadhi ya wengi, maanake ukichukua 100%, 80 imesha join. Hivi ni mtihani upi ambao mnaupata nyie kupata wale watu wa kujoin, kwa sababu watu wameshakuwa wachache sana? Ni njia zipi ambao mnajifanya ili kumrubuni mtu aingie mu LSSC kwa sababu ni wachache? Kwa sababu nasikia kwamba LSSC inasema kwamba kama ukuweka watu watano jinsi unavyosema na haupo tayari kusoma message zao, basi wanakurudishia pesa zao. Ni mitihani gani ambayo mnaifanya ama ni ubunifu gani ambao mnafanya kupata watu kuwaingiza mu LSSC?
Kweli ni kwa sasa hivi ni changamoto. Kwa sasa hivi ni changamoto kupata watu kwa sababu watu wengi wameshaingia. Kweli ni changamoto, lakini kwa hao kama ni 70%, ile 30 ile tu tunaenda tunaitafuta hivyo hivyo, japokuwa ni ngumu, lakini yani tunafanya jitihada zote. Ile 30, 30% ambayo imebaki, labda tunaweza tukapata tena hata ingine 10% ya kuongeza pale. Ni jitihada tu, yani naomba tu jitihada, bidii, usio na ile aibu ya kuongea na mtu, usijisikie kama siwezi nikaongea, nikimwambia huyu hawezi akanielewa, yani ujifanye kama haujui, ili kumshawishi mtu mwenyewe hajaingia ili aingie.
Okay. Okay, so swali la mwisho kabisa na tena la uzushi.
Ndio.
Swali la mwisho tena la uzushi ni kwamba watu wa LSSC wameshakuwa wengi sana, na wamesema kwamba kuna bonus ambao watu wanapewa kwa LSSC. Ukiingiza watu 5 unapata 1000. Kuna magift watu kama gisi naongea na wengine wa manager sema kwa unapata 500, 500, 1000 magift. Hivi mnawezaje? Hakuna uwezekano wa nyie kuikaa chini kuita wale wenye hawana kipato, wanatamani waingie mu LSSC lakini hawana kipato. Hakuna uwezekano nyie wana LSSC muikae chini mseme, sisi tuko napata mabonus na mimi hii bonus ambayo nilikuwa nipata mwenzangu apate, natakiwa nishirikishe yule ambaye nitafanya naye mahojiano, akisema sina pesa, ili mimi nimuite nimtolee pesa, badala ya kumtolea pesa ili ajiunge, atanirudishia hizo pesa baadaye. Huo uwezekano haupo?
Uwezekano upo, tena upo sana. Na kisema ukweli, mimi nitasemesha ukweli wangu.
Yes.
Mimi nilivyoingia, mimi nilikopwa
Yes.
kwa sababu nilikuwa sina.
Ndio level 1 1000.
Yes.
Okay.
Nilikopwa. Kusema ukweli, mimi sitaficha eti ni kwa sababu niko kwenye mahojiano hapa mimi ni proud, hapana. Kisema ukweli, mimi walinikopa.
Okay.
Nilienda kwa mtu nikamwambia, bwana, mimi nataka ni join lakini sijaona hela, sijui kama unaweza ukanisaidia.
Sina pesa.
Akanisaidia 1000 nikaingia. Lakini uone sasa gisi LSSC iko utamu. Kwa sasa hivi nilianza na 1000, niko kwa 10,000 my friend. Why? Uko wapi? Eh? Kwa kila siku niko napata dala 331.5 kwa siku hii. Nilianza na 1,000. Kwa sasa hivi niko kwa 10,000. Jamani, nakosea kunenepa bure, lakini nawaambia ambao hawajaingia, jamani, yani mjisikie kuingia. Na so LSSC tu, LSSC na matawi yake. Kuna LSSB, kuna Lightning Exchange, yani kuna mambo mengi kwenye LSSC ambayo unaweza ukawekeza hela yako na ikakaa tena eneo salama na faida nyingi sana, ambayo huko chini tu Kama hiyo LSSB unaweza ukaweka tu hela inakwambia baada ya siku 7, mfano unaweka 1000, baada ya siku 7 unapata 1500, 2000. Kwa sasa hivi kuna bonus ya kuweka dala 7,500, unapata dala 19,700. Baada ya siku chache tu unapata hiyo hela. Na hapo sweti watakusumbua sana ukishawekeza huko kwenye LSSB, yani unapata hela yako na umelala. Hautakuwa vya kupunch in, vya kupunch out, vya kufanya nini, yani umewekeza hela yako kila kitu, yani zile siku zako 7 zikienea unakuta hela yako yote imeshakuwa pale kwenye akaunti yako. Wewe ni ku withdraw tu. Bosi. Jamani, tujiunge ambao hawajajiunga, tujiunge ili tupate. Kama unatamani kuingia na ujawa na hela, mtafute mtu ambaye yumo. Hatuna mioyo migumu sana kivile, kama tunaweza tukakosa 1000 kukusaidia.
Okay.
Hiyo ni nawapa tu moyo, kujiunga ni kitu rahisi, haiwezi ikachukua hata dakika 5 kujiunga kwenye LSSC.
So mtazamaji wa DMTV, kama gisi unasikia dada Maria anavyosema ni kwamba ye mwenyewe aliingia kwa pesa za kupewa na mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema kwamba mimi nahitaji nijiunge, lakini sina kipato cha kuingia nacho. Basi unakaribishwa, unaweza ukamtafuta yule mtu ambaye unajua kwamba amejoin LSSC. Unamwambia tu mkasa wake, bana, mimi sina pesa, ni hivi ni hivi ni hivi, kwa hiyo please nakuomba niingize, nikirudisha hizo pesa nitakupasha pesa zako. Hicho tu. Kwa hiyo ni maongezi yake. So swali langu la mwisho ni kwamba vipi kuhusu watu ambao wanasema LSSC ni scam? Kwa sababu kuna baadhi ya kampani nyingi zimekuja hapa, watu wamelazwa na wanaendelea kusema kwamba LSSC nayo itakuwa scam, kwa sababu LSSC nakumbuka ilianza mwakani na ilivyoanza mwaka jana mpaka sasa hivi LSSC inaendelea, lakini kuna baadhi wale watu ambao wana moyo mgumu wanasema kwamba LSSC ni scam. Kwako wewe unaweza ukawashaurieje wanaokutizama?
Kwanza ambacho naweza nikawashauri ni wenyewe tu kwenye macho yao wanaona LSSC imekuja, na kuna zingine sio moja ambazo zimeshakuja na zimeshaenda, na tena zimeenda na hela ya watu wengi sana.
Yes. Okay.
Lakini LSSC pahali ya kwenda inatufaidisha, pahali ya kwenda tunazidi kupata mabonasi. Kama hivi mimi juzi nilifanya tu kuamka, niko kazini, kuja kuangalia akaunti yangu ya LSSC 500 imeingia. Kuangalia hivi dala 500, hii 500 imeshaingia. Jamani, kama ni scam, kwa nini kwa sasa hivi mpaka ipo na bado inaendelea na ndo imekuja sasa na moto kweli, na yajayo yanafurahisha
Nimesikia Damaria anasema kwamba yajayo yanafurahisha, kwa hiyo bonus zipo, bonus zipo.
sana tena kwa wingi.
Okay, so mtazamaji unayotutizama, nisikuchoshe kwa Damaria, naomba uambie watazamaji wa DMTV neno lolote lile.
Neno la mwisho ambalo naweza nikawaambia watazamaji, kujiunga sio lazima, lakini ni kupenda kwako. Yaani ukishawishika, sisi wote kama tuliingia tulishawishika, na ndio maana tuliingia.
Yes.
Na wewe mtazamaji, kama umeshawishika na LSSC bado haujawa hemo ndani, ningekuomba uingie, kwa sababu kuna kauli ambazo ziko mitaani zinasema nyewe ambao mko, yaani mpaka sisi wote tuwemo, nyewe kama mnakula hela mule kwanza nyinyi, sisi hapana. LSSC imekuja kwa sababu ya kutukomboa sisi. Labda kesho tunaweza tukabadilisha hata na sisi maisha yetu ya baadaye. Kuna watu wanapewa magari, manyumba. Hata kama wewe hautapewa nyumba, kale kako ka 200 ambako unakapata kila siku kamia, pale ya kugusa kwenye mshahara wako unagusa tu pale na huko una make money. Jamani, ambacho naweza nikawashauri tu, msiwe na ule uoga wa kujoin kwenye LSSC.
Okay. Oh, sorry.
Ni kampuni nzuri na ambayo inasonga mbele, na kwa sasa tumesha sign contract kabisa ya miaka 5, tunasonga mbele naye.
Kwani ogopi?
Hii hapo ni neno la mwisho la Damaria kwamba umesha saini kabisa miaka 5 LSSC mbele, kama jinsi anavyokuambia LSSC juu.
Juu.
Kwa hiyo ni kuombe tu mtazamaji ambao unaishi maeneo yote ile, usisite kuingia mu LSSC. LSSC wanakukaribisha, LSSC wanaongea lugha zote, lugha zote ambayo utaongea LSSC utapata. Maandishi yote ambayo utajisikia kuandika utajibiwa. Ukiandika Kiswahili, ukiandika Kiingereza, ukiandika Kifaransa, ukiandika maanake lugha yote utajibiwa mu LSSC. Kwa hiyo karibu ujoin na LSSC. Kwa hiyo tu nikuombe mtazamaji usikose kutufollow, kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa kupata notification. Kwa Damaria nikushukuru kwa hilo, asante kwa hilo.
Asante.
Okay, bye.